Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuweza kupata sare ya bao 1-1 katika nchi ya Angola, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club walikwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya fcbravos ni Maquis, na Simba walikwenda Angola kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata sare ama kushinda mchezo huo ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatimaye Simba lengo lao likaweza kutimia kwa sababu pale katika nchi ya Angola siku ya Jumapili, yani tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2025, klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya fcbravos, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, na Simba Sports Club wakaweza kukata tiketi ya kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika siku iliyofuatia, yani siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kuanza safari kutokea katika nchi ya Angola na kikosi hiko kikaweza kupitia katika taifa la Ethiopia. Hatimaye tunavyoongea leo alfajiri ya leo, kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania, ambapo msafara wa wachezaji wa Simba ambao ulienda pale nchini Angola ulikuwa ni msafara wa wachezaji 22 ukiongozwa na benchi la ufundi, ambapo kocha mkuu Fadlu Davids ni ambaye aliweza kuongoza kikosi hicho. Simba mara baada ya kurejea katika ardhi ya Tanzania leo, kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa macho yao na mitazamo yao kwa sasa wana focus katika mechi ijayo ya siku ya Jumapili, yani Januari 19 mwaka 2025, kwa sababu Simba wanahitaji kupata ushindi dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria ili waweze kukaa kileleni mwa msimamo wa kundi ili A, ambapo ukiangalia Simba akimfunga CS Constantine atafikisha alama 13. Alama hizi moja kwa moja zitaifanya klabu ya soka Simba kuwa wa kwanza katika kundi A. Faida ambayo Simba waitaipata kwa kumaliza kinara katika kundi A, cha kwanza, Simba Sports Club watakwenda kukutana mpinzani ambaye amemaliza katika nafasi ya pili kutoka kundi B, kundi C ama kundi D. Faida nyingine ambayo Simba wataipata kwa kumaliza katika nafasi ya kwanza, basi fahamu kwa upande mwingine Simba Sports Club watakwenda kuanzia mechi yao ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika ugenini, kisha watazichanga karata zao na kurejea kuja kumalizia mechi yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo Simba wamerejea na kocha Fadlu Davids akisema kwamba kwa sasa wanachokiangalia kwa sababu malengo yao ya kwanza yametimia, ilikuwa ni kupata sare ama kushinda. Basi kwa upande mwingine kwa sasa focus yao kubwa na macho yao ni kuutazama mchezo wao wa siku ya Jumapili, na coach na Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kufunguka kwamba mchezo huo utakuwa ni mchezo mzuri ambao mashabiki wa Simba wanatakiwa kujitokeza kwa ajili ya kwenda kusupport klabu ya soka Simba ili waweze kutimiza malengo yao ya kuweza kumaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi. Ikumbukwe Simba na CS Constantine wamekutana mara moja katika mchezo ambao ulichezwa pale nchini Algeria, ambapo Simba waliweza kufungwa kwa bao 2-1. Kwa sasa ni muda wa mnyama Simba kuja kulipa kisasi. Na sasa Simba mara baada ya kuwasili nchini Tanzania siku ya leo, wachezaji wameweza kupewa mapumziko mafupi, kisha watarejea kambini kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili, yani Januari 19 mwaka 2025 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kurejea katika ardhi za Tanzania? Kama wana familia ya Simba, taarifa hizo umezipokea vipi? Na je, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine, je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.